Llah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Waheshimiwa mashekhe wenzangu mliohudhuria katika jambo hili adhim kutoka katika sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali, waheshimiwa baba zangu, wazee wangu ambao mliohudhuria katika jambo hili adhim, waheshimiwa mama zangu, pia waheshimiwa walimu wa madrasa mbalimbali mliohudhuria katika jambo hili adhim. Mimi ndugu zangu nimeona ni vyema nizungumze mwanzo kwa sababu kesho kuna jambo ambalo nataraji kulifanya. Kwa hiyo nimetoa udhuru nizungumze, ijapokuwa kabla ule muda wenyewe uliopangwa ule wa mimi kuzungumza na wengineo kuzungumza, angalau nipate kwenda kujiandaa. Ndiyo maana kaswida zetu hatukuzisoma kwa utuvu kabisa kwa madarisi zote ambazo zilizohudhuria. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallama tuna haki sana ya kumuadhimisha, wala hakuna yoyote aliyetunga kitabu cha historia ya Mtume ambacho kimeanzisha jambo la maulidi. Wote hawa waliotunga madihi za Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa wanazungumza historia. Hakuna ambaye aliyeanzisha jambo ambalo Mtume hana. Aliyeanzisha kummadihi na kumsifu Mtume ni yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hawa wengine wote hawa walikuwa wanatoa historia yao. Hii ndiyo kauli ambayo yenye kuwa na nguvu katika jambo hili la kummadihi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali pia wanawachuoni wengine wakasema, je, kummadihi Mtume ni sunna au ni fardhi au ni mandubu? Basi wanawachuoni waliokuwa wengi wamesema kuwa kummadihi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wote hawa walikuwa wanafanya historia tu, lakini aliyeanza jambo hili ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka baadhi ya wanawachuoni wengine wakawa wanahoji kuwa hebu tuambie hiyo sifa ambayo ni ngeni Mtume hakuwa nayo. Kama ni upole, Mtume alikuwa ni mpole hata kabla wewe hujamsifu. Kama mwili wake ulikuwa unatoa uturi, unatoa manukato mazuri, ulikuwa unatoa manukato mazuri hata kabla ya wewe hujamsifu. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nywele zake walikuwa wanazikimbilia masahaba baada ya yeye kuzinyoa, ima akiwa haji au sehemu nyingineyo, wanazichukua wanazitia katika mabegi yao na masanduku yao. Wewe hata kabla hujamsifu tukio hilo lilitokea.
Sasa ni lipi ambalo utakalokuwa wewe umelifanya mtume alikuwa hanalo? Bali haya yote yameingia pale mtume Mungu aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Si yote matukufu yake yameingia humu. Sasa hii ilikuwa ni mada nzuri, nilikuwa nataka niizungumze, lakini nimetoa udhuru ili tuone kwamba kweli mtume, hawa wote waliokuwa wanamadihi mtume, sifa hizo mtume alikuwa nazo. Ndiyo Imamu al-Busiri akasema wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafi, na nasibisha katika dhati yake mtume sallallahu alayhi wasallama, nasibisha kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ila dhatihi, katika dhati yake mtume Muhammad, ma shi'ta min sharafi, utukufu wowote unaotaka wewe kwa akili yako, basi unasibisha utukufu huo kwa mtume Muhammad. Kama una utukufu na unajua wewe kwa mujibu wa akili yako, basi utukufu huo unasibishe kwa mtume Muhammad. Wansub, na unasibishe ila qadrihi, katika cheo chake mtukufu wa daraja mtume Muhammad. Ma shi'ta min idhamin, kwa ukubwa wowote utakaoutaka, basi wewe kwa mujibu wa akili yako unasibishe kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akasema la unasabat ayatuhu, la unasabat qudratuhu ayatuhu idhama, laiti kama vingelingana vikawa viko sawa sawa, kile cheo chake na miujiza yake vikawa viko sawa sawa. Anasema ahya smuhu hina yud'a daris arrimam, basi jina lake mtume Muhammadi lingelihuhisha mifupa ambayo iliyobunguliwa. Yani kama mtu angelikuwa yeye amekufa, baada ya kufa mpaka ikafikia mwahala mifupa yake ikabunguliwa, basi mifupa ile ingelitajiwa jina la mtume Muhammad, basi mifupa ile ingelipata uhai baada ya kuwa sasa imebunguliwa. Maana yake yule mtu aliyekufa mpaka akawa yeye amebunguliwa, angerejea tena kwa yeye kufanya nini? Kupata uhai. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake sharifu kwamba idha tanat udhunu ahadikum falyadhkuruni, idha tanat udhunu ahadikum falyadhkuruni, pindipo likivuma sikio la mmoja wenu, ile nzii likavuma. Kuna kipindi fulani hivi mtu huwa anasikia hali hiyo. Mtume anasema falyadhkuruni, anitaje mimi Mtume Muhammad. Yani sikio likivuma tu wewe sema Muhammad, hapo hapo sikio halivumi tena. Jina gani ambalo unaweza kulisema namna hiyo ukalitaja halafu hali uliyokuwa nayo kwa kuondokea? Hakuna. Hata useme makusanya, hakuna. Lakini sema Muhammad,
Sallu ala al-Habibi Muhammad.
sikio hili linapona. Sasa Mtume Muhammad huyu tofauti yake na Isa bin Maryam mpaka Mtume Muhammad akazaliwa, tofauti yake ni karne 6, yani miaka 600. Watu walikwenda kwenye manyao sana, kwenye upotofu sana, mpaka ikafikiria mwahala wakina mama wakakosa amani na utulivu katika zama hizo. Ni zama ambazo baada ya Isa bin Maryam kurufaishwa au kufa, kwa kauli mbili zote sawa, kwa sababu waliosema hivyo ni maswahaba. Mimi na wewe hatuwezi kuwatoa makosa maswahaba. Kuna maswahaba waliosema kwamba Isa bin Maryam alikufa au Mungu alimrufaisha, zote ni sahihi. Na ndio maana hata Hemedi bin Juma bin Hemedi, mufti wa kwanza, alisema kuwa mimi sintamuonea ajabu atakayesema kwamba Isa bin Maryam akafa au hakufa, sintamuonea ajabu, ila nitamuonea ajabu yule ambaye atakayesema kuwa Isa bin Maryam hatorejea tena, kwa sababu hakuna ambaye aliyepinga kwamba Isa bin Maryam hatorejea. Lakini kufa na kutokufa kuna ikhtilafu kati ya wanawachuoni, tena wengine maswahaba kama vile Hiblul Umma, yeye amesema kwamba alikufa na wengineo. Sasa ilikuwa imepita miaka 600, wakawa wakina mama wanakosa hata haki zao. Aliyekuja kuwakomboa ni Mtume Muhammad. Baada ya muda huo, wakina mama walikuwa hawana haki. Mimi nikiwa na dada yangu na wewe ukiwa na dada yako, tunabadilishana. Mimi nakupa dada yangu, wewe unanipa dada yako, basi anakuwa ni mke. Zama hizo wakina mama walikuwa hana kauli. Mimi nikishasema tu kumwambia dada yangu utakwenda kwa huyu, na wewe ukasema utakwenda kwa shekhe, basi. Lakini ilikuwa ni zama ambazo anachukuliwa mwanamke, anaingiliwa na watu 6 au anaingiliwa na watu 9, wote wanamuingilia, noba baada ya noba.
Sallu ala nabi.
Ikitokea yule mama yule, ikitokea si aghlab, maanake aghlab ni kuwa mwanamke akiingiliwa na watu wa namna hiyo, tena kwa wakati mmoja, hapati mimba. Lakini ikitokea akawa amepata ujauzito na akijifungua, anachukuliwa mama ambaye ni mahira sana wa kufananisha. Ilmu hii imetoweka, elimu hii. Anakuja mama yule, bi mkubwa yule, anamwangalia yule aliyezaliwa, ima ni binti au ni mtoto wa kiume, anaangaliwa masikio yake, mapua yake, kifua chake, mwili wake, halafu anakwenda anafananisha na wale wote ambao waliomuingilia mama yule, akisema huyu anafanana na huyu, huyu baba yake ni huyu, basi pale pale yule mama anakuwa yule aliyemtaja yule anakuwa ndiyo mme wake. Zama hizo aliyekuja kuziondoa unyanyasaji huo, aliyekuja kuuondoa ni Mtume Muhammad. Bali ulikuwa ni muda ambao endapo mtu atajifungua mke wake mtoto wa kike, wanasema kwamba huyu kazaa malaya, kazaa mtoto ambaye atakayekuja kutia nuksi na shonga katika mji, katika familia. Kwa hiyo mama akiwa ni mjamzito, Ukifikia ule muda wake kwenda kujifungua, anachimbiwa shimo. Yule mama yule anajifungua hali ya kuwa mbele yake lipo shimo. Basi akianza kutokeza tu yule mtoto na ikabainika kwamba ni mtoto wa nini, wa kike, basi mtoto yule anasukumizwa katika shimo kwamba hii ni nuksi. Ndio ile wa waada albanat, na kuwazika mabinti hali ya kuwa wako hai. Hata baadhi ya maswahaba wapo kufanya jambo kama hili katika zama zao za ujahili. Tena sahaba mmoja mkubwa kabisa, siwezi kumtaja, atakuwa kama vile namdogosha hivi. Alikuwa na ndevu kama zangu, kamshika binti yake, akamweka kwenye kifua, yule mtoto anachezea chezea nini ndevu zile, kumbe anampeleka kwenye shimo kwenda kufanya nini, kumzika hali ya kuwa akiwa hai. Akafika kwenye shimo, akamchukua mtoto wake, binti yake yule sahaba mkubwa kabisa, akamzika hali ya kuwa yuko hai. Sasa siku moja sahaba huyu akawa analia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba madhambi yale ambayo aliyoyafanya ya kumzika binti hali ya kuwa yuko hai, je, Mungu atamfutia madhambi hayo? Sasa Mtume anamuuliza, ni kitu gani kinachokuuliza ewe fulani? Maana alikuwa analia sahaba yule. Basi Mtume akamhadithia. Alipomhadithia Mtume akampiga pia kwenye mabega yake, anamwambia kwamba Uislamu unafutwa madhambi yaliyofanywa na mtu kabla hajaingia kwenye Uislamu. Uislamu zamani, zama hizo mtu alikuwa akimshika nyoka, hata nyoka kapata kuuliwa kwa utuvu na kwa heshima kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mtu anamchukua nyoka, anachoma spoko au waya au chuma, kisha kwa chekundu, alafu ndo anakwenda kweli nyoka anamchoma. Hamchomi kabisa kammaliza, anamchoma afu anaacha. Anapata uchungu sana yule nyoka, au mbwa au nguruwe na vinginevyo vyenye kuwa na shonga shonga hivi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja na akapewa utume akasema, fa idha qataltum fa ahsinu qitlatan wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibhatan waliyuriha ahadukum dhabihata, pindipo mtakapokuwa nyinyi mnaua basi uweni vizuri, na pindipo nyinyi mtakapokuwa mnachinja basi chinjeni vizuri, na ampumzishe mmoja wenu kichinjwa chake. So namkimbiza kuku, ukishamshika hapo hapo, nilete kisu bana, wewe una hema na huku na kuku ana hema. Hata ile bismillahi Allahu akbar ile unashindwa hata kutamka sababu una hema. Mpumzishe, mpe maji, mpe chakula, afu ndio fanye nini? Chinji. Sasa Mtume alivyozaliwa, Mungu alitangaza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndiyo as-samau alam wa kullu ma fi ardhi wa samaa alam wa Muhammadun ursila rahmatan lilalamin. Kwa hiyo hapa ndipo mwahala ambapo Pa sehemu yangu ya pili ilikuwa ninataka nipazungumze. Kwa nini tunasoma maulidi sana? Kwa nini tunashereheka sana? Au tunafanya mambo ya khairati sana? Tunaswali sana, tunakwenda hija sana, na mambo mengine mengine ya khairati tunafanya, mbona hayatutoi mahala ambapo tulipotoka kwenda sehemu nyingine? Tunakosea wapi? Tunasoma maulidi nyingi, tunaswali sana, tunatoa sadaka sana, tunakwenda kuhiji Maka sana, lakini kila ibada ina lengo lake. Hata kumtakia rehema Mtume kuna lengo lake. Mbona hatubadiliki? Unamkuta mtu anamtakia rehema Mtume, lakini akiiona pesa ya mtu imeanguka shilingi 10,000, alikuwa anaingia msikitini na ikanyaga nafunga na swala, hatoki hapo mpaka yule bwana aondoke. Kwa sababu gani? Akiona simu ya mtu mwizi, ya mtu tu alikuwa anashika udhu kule, kaisahau tu, anakaa hapo hapo, ile simu anayo tena, anaizima kabisa, anakwenda kusali na simu ya wizi anayo mfukoni. Maliki yaumidin. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ndio Ibrahim ibn Adham kasema, aslihu qulubakum qabla an taslihu a'malakum, tengenezeni kwanza nyoyo zenu kabla hamjatengeneza nini? Matendo yenu. Na ndiyo Mungu akasema katika Ayatul Qudus kuwa a'rifuni qabla an ta'buduni wa kaifa ta'buduni wala mtaarifuni, nijueni kwanza mimi Mwenyezi Mungu kabla hamjaniabudia. Ni vipi nyinyi mtaniabudia kabla nyinyi hamjanijua? Mbona tunasoma maulidi nyingi, tunaswali sana, tunatoa sadaka sana, mbona hatubadiliki? Mzee mkuta shekhe anakatoa upongoji kanje, shekhe wa mkoa huyo anaitwa Baba Amina huko upongoji huko. Na mimi mashallah, ukinikuta kwenye darasa langu unasema hakuna shekhe kama huyu, kumbe na katoto upongoji. Mbona hili darasa halinibadilishi, hili darasa halinibadilishi? Sasa ndiyo sisi, sio wote, baadhi yetu tunafanya mambo ya khairati mashallah vizuri sana, mbona hatubadiliki? Kwa hiyo ndugu zangu, ni mimi nilikuwa nataka kuzungumza haya mawili. Hii maulidi hii ni suna au ni fardhi? Hii tunayoisoma hii ndio nilikuwa nataka kuizungumza hiyo. Halafu kwa nini sasa sisi hatubadiliki? Hizi ndio mada nitaka kuzungumza, kwa vile nina udhuru na mimi nakuombeni ndugu zanguni, nisome nitangulize tu mukaddima huu. Mashekhe wapo, Shekhe Msafiri yupo, shekhe wangu ndo Shekhe Abubakari yupo, wataendeleza na habari hizo tazungumza. Billahi tawfiki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Inshallah moja kwa moja maiki tunairudisha huko huko. Sheikh Majaliwa, Sheikh wa kata mjini, ili atufanyie